Karibuni sana katika ukumbi wetu huu mdogo wa mikutano. Kwa jina naitwa Abdurrahman Salim Ali, mimi ni afisa uhusiano kwa umma kampuni ya huduma za meli. Leo hii, alfajiri ya leo hii asubuhi tarehe 19 Mei 2024, tulipokea taarifa kutoka kwa watu ambao wanahusika na kulinda meli zetu hapa kwamba meli ya MV Clarias inayofanya safari zake za kutoka mwalo wa Kirumba kuelekea mwalo wa Kirumba Mwanza kuelekea Goziba wilaya ya Muleba mkoani Kagera kwamba imelala upande mmoja, upande wa kuelekea ziwani. Wakati ikiwa imetia nanga katika gati ya bandari yetu hii ya Mwanza Kaskazini. Lakini hadi kufikia saa 5 usiku jana, meli hiyo ilikuwa iko salama. Yaani ilisogezwa katika gati ikiwa salama. Na mpaka saa 9 wakati watu wanazunguka katika mawindo yao, meli ilionekana bado inaelea. Lakini hadi kufikia saa 11 na dakika 5 alfajiri ndipo tulipokea taarifa ya kwamba meli hiyo imelalia upande mmoja, upande wa ziwani. Meli hiyo haikuwa na abiria wala mzigo wa aina yoyote. Ilikuwa imepaki ikiwa salama kabisa. Na hadi hivi sasa tunavyozungumza, tangu asubuhi hiyo, kuna timu ya wataalamu ambayo imekutana ili kuweza kuona ni namna gani wanaweza wakaisimamisha katika hali yake ya kawaida. Baada ya kuisimamisha katika hali yake ya kawaida, waweze sasa kufanya uchunguzi wa kina ili kujiridhisha na sababu zilizopelekea meli hiyo kuweza kulalia upande mmoja ambao ni upande wa ziwani. Lakini naomba kuwahakikishia umma kuwa shughuli za kila siku za meli zetu zitaendelea kama kawaida kwa meli zingine ambazo zinafanya safari kwenda maeneo mbalimbali. Meli ina ukubwa wa, I mean, inabeba abiria 216 na tani 10 za mizigo. Na meli mpaka jana imetoka Goziba asubuhi. Jana asubuhi imetoka Goziba, na mara ya mwisho kwenda dock ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11. Meli ambayo ipo dock sasa hivi inaitwa ML Wimbi. ML Wimbi ni meli ya mizigo ambayo sasa hivi ipo dock inafanyiwa marekebisho ili iweze kuanza shughuli zake. Lakini MV Clarias ilikuwa ikiendelea na taratibu zake na safari zake za kawaida katika kipindi cha mwaka huu tangu umeanza.
Hofu yetu ni kwamba endapo kama ingeleta shida, kungekuwa na abiria, ina maana ilikuwa ni madhara makubwa sana. Lakini kwa sababu hakukuwa na abiria, pia bado ni kuna madhara, kwa sababu naamini chombo kimeharibika na ni madhara kwetu, tumekosa usafiri wa kwenda sehemu ambayo tunatakiwa kwenda. Kwa hiyo tayari imekwamisha watu kumove kutoka hapa kwenda kwenye makazi yao. Serikali bwana ijitahidi kufanya services za kutosha kwenye hivi vyombo vyetu, kwa sababu sisi ni tofauti na wanaotembea kwa barabara. Sisi tukilala kule tumelala mpaka tuje tuokolewe, sio leo. Kwa hiyo angalau wavipe kipaumbele, waviangalie kwa jicho la tatu.
Kwa jina?
Mimi naitwa Mwalimu Musa Katwale Thomas, natokea Ukerewe. Tukio la leo japo sijafahamu kwa kina, lakini kidogo wasiwasi unakuwepo, sababu sisi maisha yetu ni majini. Lakini naomba tu serikali iangalie kwa kina, vyombo hivi vikaguliwe mara kwa mara, Hiki chombo kina muda hakiji Ukerewe, kilikuwa service ninavyojua. Sasa sijajua nini kinaendelea zaidi mpaka chombo labda kikapata tatizo ambalo limetokea. Naona kwa hiyo sio serikali ikague mara kwa mara vyombo vyake ipitie ili tuwe na amani na sisi abiria tunapokuwa majini. Tuenjoy na sisi maisha kama wenzetu wa nchi kavu. Kwa mara tukio kama la chombo kikiwa parking alafu ikapata hitilafu hivyo, sijawahi kuona wala kusikia. Huwa naona labda kwenye vivuko chombo kinaanguka kwenye maji au gari inadondoka kwenye kivuko, lakini kikiwa parking hapana. Japo sina maelezo ya kina sana kwamba imekuwaje, nini chanzo, lakini sijawahi kuona. Ni jambo geni kwangu.
Upige wide tu ya nani ya bandari hiyo kuanzia TPA hapo.
Okay, inaingia hiyo. Hebu unaweza yani.
Okay, karibuni sana katika ukumbi wetu huu mdogo wa mikutano. Kwa jina naitwa Abdurrahman Salim Ali, mimi ni afisa uhusiano kwa umma kampuni ya huduma za meli. Leo hii alfajiri ya leo hii asubuhi tarehe 19 Mei 2024 tulipokea taarifa kutoka kwa watu ambao wanahusika na kulinda meli zetu hapa kwamba meli ya MV Clarias inayofanya safari zake za kutoka mwalo wa Kirumba kuelekea mwalo wa Kirumba Mwanza kuelekea Goziba wilaya ya Muleba mkoani Kagera kwamba imelala upande mmoja, upande wa kuelekea ziwani. Wakati ikiwa imetia nanga katika gati ya bandari yetu hii ya Mwanza Kaskazini. Lakini hadi kufikia saa 5 usiku jana meli hiyo ilikuwa iko salama. Yaani ilisogezwa katika gati ikiwa salama. Na mpaka saa 9 wakati watu wanazunguka katika mawindo yao, meli ilionekana bado inaelea. Lakini hadi kufikia saa 11 na dakika 5 alfajiri ndipo tulipokea taarifa ya kwamba meli hiyo